Januari 17 mwaka 1942, katika familia ya kimaskini ya Wamarekani weusi alizaliwa kijana aliyeitwa Cassius Marcellus Clay, ambaye baadaye alijulikana kwa jina la Muhammad Ali, miongoni mwa watu mashuhuri walioongoka na kupata nuru ya Uislamu. Muhammad Ali na familia yake walipata usumbufu mkubwa kutokana na ubaguzi wa rangi uliokuwepo kipindi hicho. Wazungu wanamwita The Boxer na Waswahili tunamwita mwanandondi au mwana masumbwi. Alikuwa ni mwanamasumbwi mahiri kutokea nchini Marekani ambaye amewahi kuwa bingwa wa uzito wa juu mara tatu. Kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'anul Karim, Suratul Imran aya namba 19. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, bila ya shaka dini mbele ya Allah ni Uislamu. Mwaka 1964 Muhammad Ali aliamua kubadili dini na kuingia katika dini ya haki, dini ya Uislamu. Baada ya kusilimu kwake, alikuwa ni mtu mwenye misimamo imara katika dini, jambo ambalo lilimpelekea kuhukumiwa baada ya kukataa kushiriki katika vita Vietnam mwaka 1967. Alikamatwa na kupatikana na hatia juu ya rasimu ya ukwepaji mashtaka. Walimvua taji lake la uanamasumbwi na leseni yake ya uanamasumbwi ikazuiliwa. Hakufungwa, lakini pia hakupambana kwa takriban miaka 4 mpaka pale rufaa yake ilipofanywa kazi na Mahakama Kuu ya Marekani ambapo alishinda. Mara tu baada ya kusilimu kwake, Muhammad Ali alijulikana kuwa ni mtu mtulivu na mwenye kulingania amani duniani. Hakuwa ni mwenye kujiona au kujigamba, bali alikuwa akiona watu wote ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika nguzo tano za Uislamu ni kwenda Maka kuhiji kwa kila mwenye uwezo. Mwaka 1972 Muhammad Ali alifunga safari ya kwenda Maka kuhiji na baadaye kuzuru sehemu mbalimbali katika nchi ya Saudia na kulakiwa na wananchi na wakuu wa nchi hiyo. Muhammad Ali alikuwa ni mtu mwenye kujiamini, asiyeogopa kuongea chochote kile. Moja katika maneno yake aliwahi kusema, naamini katika Uislamu, na muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anapenda amani. Lau sikuwa Muislamu nisingekuwa mtu kama hivi nilivyo leo, na dunia isingemjua Muhammad Ali. Kufikia mwaka 1981, Bwana Muhammad Ali aliamua kustaafu mchezo wa masumbwi. Ninastaafu kwani kuna mengine mengi mazuri ya kufanya kuliko kupigana na watu, alisema Muhammad Ali. Mara baada ya kustaafu mchezo wa masumbwi, alijihusisha katika kufanya matendo ya kusaidia wasiojiweza nchini Amerika na sehemu mbalimbali duniani, na alipewa zawadi na Umoja wa Mataifa kwa juhudi yake katika kusaidia watu. Muhammad Ali alichangia kujenga misikiti zaidi ya 170 nchini Amerika na kusilimisha watu wengi. Na Hollywood walipotaka kuwakirimu wasanii mbalimbali huko Los Angeles Januari ya mwaka 2002, Muhammad Ali alikataa nyota yake kuwekwa sakafuni na watu kutembea juu yake kwa sababu ya kuheshimu jina la Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Licha ya kuweko na zaidi ya wasanii 2500, jina lake pekee limeandikwa kwenye ukuta wala halikuandikwa sakafuni.
Mwaka 1984 Muhammad Ali alipatwa na maradhi ya kutetemeka mwili. Hakuwa mwenye kukufuru bali alikuwa ni mwenye subira. Muhammad Ali alisikika akisema, Mwenyezi Mungu amenipa ugonjwa huu ili kunikumbusha kuwa mimi si mkubwa bali yeye Allah ndiye mkubwa. Muhammad Ali alisumbuliwa na ugonjwa huo kwa muda wa miaka isiyopungua 30 mpaka kufikia mwaka 2016 alizidiwa na kufariki dunia akiwa ana umri wa miaka 74 na kuzikwa katika mji wake aliozaliwa huko nchini Marekani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Nimalizie kwa kunukuu maneno ya Imam Shafi, Allah amrehemu, pale aliposema: fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr faman asha alfan wa alfaini fala budda min yawmin yasiru ila al-qabr. Ni watu wangapi wenye afya waliokufa bila ugonjwa wowote, na ni wagonjwa wangapi waliishi kwa muda mrefu? Na yoyote atakayeishi kwa miaka 1000 au 2000 bila shaka siku moja atakwenda kaburini. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.